Aliyokuwa anasema anatubu. Mimi nikiangalia trendi ya mambo haya yanavyokwenda, naona kana kwamba Polepole anataka kuliclaim Polepole wa mwaka 2013, 14 na 15.
15.
Kwa sababu 2015 Polepole alipotea.
Yule mchokonozi.
Hatunaye. Polepole alipotea. Yule wa mwaka 2012, 12, 13, 14 mpaka 15. Hayupo. Hayupo kabisa. Kwa hiyo nafikiri anataka kuliclaim hiyo picha kwamba nipo, sikupotea, narudi.
Narudi
Sikupotea, nipo. Lakini nadhani sio njia sahihi ya kuliclaim hilo.
sahihi.
Mimi ni Mkristo.
Yeah.
Kwa hiyo nitatumia biasness ya Kikristo kwamba unapotaka kutubu lazima ukiri na kujutia makosa yako.
Mm.
Ukiangalia ile barua inasema hampendi.
Inanyosha vidole bado.
Inanyosha vidole, haisemi bwana, mimi nilifikiri Mheshimiwa Rais nitaweza kuwa agent of change, nitakuwa wakala wa mabadiliko.
Namba moja pale kasema amepoteza amani ya moyo wake.
Ndio ndiko nako kwenda, kwa sababu hiyo amani ya moyo wake ilikuwa na lengo kwamba ili niwe na amani ya moyo wangu lazima katika hichi kitu tunachokijenga na mimi nifanye 1, 2, 3.
Okay. Okay. 2, 3. Thank you.
Sawa?
Yeah.
Nafikiri hapo tunaelewana.
Kabisa.
Kwa hiyo nilitegemea sasa hivi andike barua kusema kwamba nadhani nimeshindwa, inahitajika timu mpya iliyo tofauti na mimi. Kwa sababu mimi nimekaa na wewe kwanza nikiwa mbunge, nimetoka bungeni nimekuwa balozi Lilongwe, nimetoka Lilongwe niko hapa Kuba, na naona sijasaidia hii picha na falsafa iliyokuwepo. Kwa hiyo naamua kwenda kwa political responsibility. Najivua kwa sababu sioni kama nitakuja na jipya. Lakini vile vile atueleze kile kipindi cha katikati alipotelea wapi, ni nini kilijiri, akikiri kwa umma kwamba kuna mambo niliyasimamia nikifikiri yalikuwa sahihi, kumbe yakuwa sahihi.
Yeah.
Mbona Mwalimu Nyerere aliwahi kusema masuala ya kusimamia mambo ya ujamaa na ilivyokufa, akasema nilidhani nilikuwa sahihi, kumbe niliingia mkenge.
Yeah. Yeah.
Kwa nini asiseme?
Hata Mkapa alideclare kwenye masuala ya privatization, sema kuna sehemu nilikosea.
Yes. Kwa nini asiseme? Kwa hiyo mimi siasa za vijana kama sisi ambao tunataka kulifia taifa na Jamhuri ya Kiafrika, nategemea tuwe wa kweli na wawazi kwamba tumekosea, wapo waliokosea.
Yeah.
Yaani tumefika hapa kwa sababu kuna watu walifanya makosa wengi.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa wa kwanza na kukiri hivyo utakuwa wa mwisho, lakini inajenga kutengeneza. Unajua kuna vijana wanatafuta role model kwamba icon yangu ni hiyo. Lakini tulio wengi tunapenda tuonekane mikono yetu ni misafi. Wale ndio wanaokosea, wakina mtawala ndio wanaokosea, ila mimi hivi. Kwa hiyo hata mijadala tunaijenga kwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nilidhani hizo shule zote ukiziangalia kuna jambo ndio kubwa la kujifunza kwa Humphrey Polepole, na vijana wanaopambana kutafuta mabadiliko katika taifa hili wanatakiwa kuiangalia na kuyachambua mambo haya kifalsafa zaidi, kwa sababu tunaweza tukafikiri kwamba tunasonga mbele, kumbe tunatengeneza hiyo cheni ile ile ya manyanyaso na maumivu. Lazima tukiri tulipokosea. Kwa hiyo sasa hapo sikuwa naingia kujadili content yake. Content yake sijaijadili.
Kwa hiyo neno moja kwa Polepole, unatakiwa utubu kwa wananchi.
Mimi siwezi kusema anatakiwa, siwezi kusema kwamba anatakiwa kutubu.
According to you.
Kwa sababu swala la toba ni swala binafsi. Yeye akiona inafaa atasema,
Atafanya hivyo.
Au kwa shule zote tatu basi sisi tuchukue ya kwake moja, inabidi hapo.
atafanya.